Kwamba shughuli ya uratibu wa mipaka na maeneo bunge itafanyika kwa awamu na sio mara moja. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Erastus Ethekon akiandamana na makamishna wa tume hiyo amesema kwamba tume hiyo inakabiliwa na changamoto mingi katika maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka ujao, na kusema kuwa shughuli hiyo haiwezi kukamilika kwa pamoja. Shughuli hiyo ambayo sasa itafanyika baada ya uchaguzi mkuu mwaka ujao itagharimu IEBC shilingi bilioni 8.4. Hebu tusikilize.
Hamjamboni. Ladies and gentlemen, welcome to this press briefing by
We are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. As we've said, and I will repeat again, the 2019 census is a matter that is in court, and yet the Commission requires that data for us to publish what is called a preliminary report of boundary delimitation and for us to publish a notice of intention to delimit electoral boundaries. And in the absence of that data, in the absence of that report, then we shall not, we cannot be, our hands are tied and we cannot progress.
Na tukiachana na taarifa hiyo, jengo lililo